Wangu na familia. Lakini kama itoshi, nitoe shukrani zangu za dhati kwa klabu yangu ya KMKM Sports Club. Nitoe shukrani pia kwa makocha wote wa PBZ Premier League. Hii tuzo nimwakilisha kama mimi, lakini hii tuzo ni yetu sote. Nawakilisha makocha wenzangu wote wa PBZ Premier League kuona napokea tuzo hii kwa niaba yao. Kwa hiyo nashukuru kwa hii tuzo. Pia nishukuru waandaaji wa hizi tuzo kwa hatua nzuri ambayo tumefikia, na imeleta changamoto kiasi kwamba hiyo endelevu, yani iwe endelevu kwa mwaka huu na mwakani na zaidi, ili tuone tunapiga hatua na kuweza kufanikiwa katika kuwezesha mpira wetu wa Zanzibar.
KMKM mmekuwa mabingwa misimu miwili iliyopita na mmefanikiwa kuwa mabingwa msimu huu. Labda utofauti wa misimu ile na msimu huu ulikuwaje?
Msimu wa mwaka huu mgumu, ukiangalia mechi ilikuwa ngumu kutokana na udhamini mkubwa ambao umewekezwa. Automatically ligi imekuwa ngumu. Kwa hiyo tujipongeze kama KMKM kwa vile tulikuwa tuna malengo yetu ya kwa tunatetea ubingwa wetu na hilo tumefanikiwa, na tunaangalia mashindano ya kimataifa. Tunaangalia mashindano kutoka kimataifa ili kuona tunapiga hatua katika mechi za awali.
Tumezoea Zanzibar katika mashindano ya kimataifa raundi ya kwanza hutolewa. Labda ili kwa mara hii mmeliangaliaje KMKM?
Nadhani tumejipanga kuona vipi tunafuzu katika mechi za awali. Tumejipanga hilo na inshallah kwenye uhai na uzima basi tutafikia malengo ambayo tumejipangia.
Tutegemee usajili wa wachezaji maarufu kutoka Tanzania bara.
Ya, hichi ni kipindi cha usajili. Kuna mapungufu ambayo yapo, kwa hiyo tutaangalia ili kuona tunaziba ili kwenda kuwakilisha vizuri katika mashindano ya kimataifa.